Naomba hii mstari nyeupe ipate kuonekana tafadhali. Tunaomba tusonge nyuma sote. Naomba tafadhali tusonge nyuma kabisa. Naomba tafadhali nipate kuona kiwanja mwisho hadi mwisho. Naomba tafadhali nione mwisho hadi mwisho. Tafadhali naomba hapa ipate kupunguzwa. Tafadhali naomba nipate kuona uwanja mwisho hadi mwisho. Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha sana katika mtaa wetu wa Makongeni, constituency yetu ya Makadara. Tunakupenda bure. Sisi kama wakaaji wa Makadara tunasema #10 bila break. Sisi tuko nyuma ya broad based government kwa yale mazuri tunaona katika serikali yako ya Jamhuri ya Kenya. Tunaona manyumba ya affordable housing, vijana wanachapa kazi, tunaona barabara yanatengenezwa, tunaona ekonomi ya nchi inasimama vyema. Ndio maana sisi tunasema tuko nyuma yako siku zote, tukiwa tuko nyuma ya rais na tuko nyuma ya pia mbunge wetu Mheshimiwa George Aladwa. Yeye anasema yeye yuko nyuma ya broad based government na tuko nyuma yako. Pia tunamuona Mheshimiwa MCA wetu yuko ndani ya nyumba ya Teso Kitai Motok kwamba yuko nyuma yako, kumaanisha ya kwamba Makadara tumeamua na tunasema 10 bila break, tunasema ni #10 bila break. Haya basi, naona mechi hali rangi ya timu ya Thousand Sportif wanapiga jezi ya rangi ya samawati, kisha wana Young Warriors wanapiga kijani kibichi. Nashukuru sana, ukiangalia magwanda yote yameandikwa. Haya, dakika center for anapiga kipindi cha kwanza, wanaanza wana Young Warriors, anachukua yule mpira anaitwa Ian Otieno pole, anapiga kwake Mationgo kwake, anapiga kwake, chukua jezi nambari 8 muite nani, Dennis na lile ngozi, anapiga kule nyuma, anaanza kule katikati, nambari 17 mpatie muite Carlos, kule nyuma pembeni nambari 3 muite nani, Dennis, tena kwake Dennis, piga kule nyuma, anaanza na goalkeeper wake muite Humphrey Apere, Humphrey na ngozi, piga ndefu kule, Mata wapi, anajibu kwa kichwa, anachukua yule nambari 5 mwite nani, Carlos Dennis, inakuwa ni mengi, unatoka upande wa timu hii ya Thousand Sportive. Rusha kule katikati, anaanza kule pembeni, nambari 2 muite nani, Ian katikati kwake kumtafuta nambari 6 muite Phineas Otieno. Inakuwa ni mwingi unatoka na mpira kurushwa, anachukua wana Young Warriors. Atakayerusha lile ngozi muite ni nani, nambari 3 kwa jezi Joseph na ngozi. Joseph anapiga macho, anaanza kule katikati kumtafuta nambari 10, wapi? Kata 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 Ian. Center referee anasema weka. Inarusha kule upande wa timu hii ya Thousand Sportif. Wanarusha kwa haraka kutafuta goli la ushindi. Piga kana gamba la kifua, piga kule katikati, wapi? Anakata kata, chukua kule ngozi. Piga anasema tuko nayo wapi? Kata, chukua Thousand Young Warriors. Young Warriors na ngozi kwenye hali hatari, wapi? Chukua tena kwake jezi nambari 10, anachukua na pembeni, anaenda kwenye hali hatari na kwa mingi unatoka na kwa ni kona la kwanza inapatikana katika mechi la kwanza. Mechi ni ya kasi sana, maana mshindi hapa anabeba kitita shilingi milioni 1. Mbunge anakatakata, anasema analeta tournament ya pesa mingi taslim. Wanachanja lile kona ni wana Young Warriors. Wanachanja kona ni wana Young Warriors. Center referee anazungumza na wale wachezaji, anaambia my friend, ni football not rugby. Anakuja kulichanja lile kona pile kwenye lile wapi, anajibu kwa kichwa. Inakuwa ni mengi unatoka, inakuwa ni kabu. Weka chini. Chukua lile ngozi. Goalkeeper Humphrey Ambere. Humphrey Ambere anaanza chini yule, wanaanza pale kwa kasi. Ambere anapiga kule pembeni kumtafuta nani? Kule katikati kumtafuta nambari 6. Piga kwake Beckham Venus. Piga ndefu, jibu kwa kichwa wapi? Chukua jezi nambari 8 mpatie team captain. Anachukua Agustin, anapiga ndefu. Wapi? Inakuwa ni mengi unatoka nje na kwa mpira wa kurushwa. Uwanja umefurika. Wananchi halaiki wanafika kumwona rais. Wanasema rais wa broad-based government anafanya kazi na baba Raila Amolo Odinga. Wanasema huyo ndio wetu, tunampatia kura 2027.
Tunasema 10 bila break. Chukua lile ngozi tena kwa haraka, jezi nambari 8. Anaweka chini kule Augustine. Anaanza kule kwake Mata. Mata na ngozi wapi? Referee anasema weka chini, anacheza pasivyo, inakuwa ni ikabu. Anachanja lile ikabu, muite Beckham. Beckham anatulia sana. Beckham. Beckham anaweka chini lile ikabu. Anatazama wapi? Anachukua hatua 1 2 3 nyuma. Anachanja lile ikabu kule katikati. Anaudaka wapi? Goalkeeper Isaac Sofa anachukua, anaweka chini. Center referee anasema weka chini ikabu. Wanaanza tule nyuma kwake team captain. Anapiga mafyango, inatoka nje na kwa mpira wa kurushwa. Anachukua lile ngozi kwa kasi, kwa haraka sana, ampatie kijana Dennis. Anampatia kule katikati pembeni kumtafuta Mata. Jibu kwa kichwa yule nambari 6, muite nani? Anaitwa Brian Wafula, anajibu kwa kichwa. Atakayerusha anachukua jezi namba 17, muite nani yule Dennis. Anaanza kule pembeni kwenye hali la hatari. Anaenda kwenye lile wapi na kwa alikuwa anaingia katika hali la hatari, lakini inakuwa ni kona. Wanapata kona pia lao la kwanza 1000 Sportive. Jezi nambari 8 analichanja lile kona, muite Beka Momondi. Atakuwa analichanja lile kona, muite Beka Momondi. Wanatafuta goli la ushindi, maana mshindi wa siku ya leo anapewa kitita cha shilingi milioni 1. Chairman wa chama cha ODM Nairobi mzima George Aladwa Omwera analeta tournament kubwa sana, akiwa bado ndio chairman wa machairman. Wapi? Wapi? Penalty. Center referee anapiga kipenga, anasema weka chini, ni penalty. Wanazozana pale. Tafadhali tunaomba wache mafansi yoyote asiingie kwenye uwanja tafadhali. Fans yoyote wakifunga usiingie kwenye uwanja. Tunaomba tafadhali mashabiki wote tafadhali, tunaomba mtu yeyote asiingie uwanjani hata kama timu lako limefunga, tunaomba tafadhali. Center referee ashapeka kipenga. Center referee anapiga kipenga, anasema itakuwa ni ikabu. Hey. Anayepiga lile ikabu anaitwa Mata Eric. Atakuwa ni Mata Eric pamoja na Isaac. Itakuwa ni Mata na Isaac. Haya, uwanja unatanda na kelele. Anachukua hatua moja nyuma, anateremuka, anasimama, analela, analele. Steward, tafadhali mtoke kwa uwanja. Tunaomba tafadhali mtu asiingie kwenye uwanja tafadhali. Tafadhali fans, hakuna kuingia ndani ya uwanja tafadhali. Tafadhali fans. Tafadhali fans. Tunaomba tafadhali hakuna kuingia ndani ya uwanja. Wanapata goli la kwanza 1000 Sportif kwa kupiga penalty ama mikojo ya penalty. Anayefunga bao la kwanza muite Eric Mata, anapatia timu yake bao la kwanza, 45 la kwanza. 1000 Sportif 1, Young Warriors 0. Wanaanza katikati kile mechi, wanaanza kwa kasi. Anaanza pale Lewis, kule pembeni kwake team captain nambari 8 muite Augustine. Augustine anapatia jezi 12 muite nani. Wanaanza kwa kasi sasa, wanatafuta lile goli la sawazisho. Finas anaanza kule pembeni kwake Ambere. Abere anatulia kule pembeni, anamtafuta muite nani? Beckham. Beckham tena kwake Ambere. Ambere anatulia na lile ngozi. Ambere anapiga ndefu kule wapi? Chukua tena kwenye hali hatari, wanachukua wana Young Warriors. Anapiga wapi na kwa mingi unatoka nje. Ah. Hey. Santa sana. Ah. Asante sana. Asante sana. Hata mimi mtangazaji niko ndani ya broad based government. Chukua kule Beckham. Beckham anakula pembeni, anamtafuta nani? Anamtafuta Ivan. Ivan anapiga kule kwake Dennis. Dennis anapiga kumtafuta Mata, lakini inakuwa ni mwingi, inatoka nje, inakuwa ni mpira wa kurushwa. Ah. Anachukua lile ngozi ni Dennis. Dennis Anaanza kule pembeni kwake Beckham. Mata. Mata na ngozi. Mata kwake Dennis. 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 Kule vizuri kwake tena Dennis. Anapiga tiki taka, nipe nikupe. Anafungua kule uwanja kule pembeni. Wapi wanakataa wana Young Warriors. Anachukua lile jezi nambari 11, muite nani? Joshua. Lakini mwingi unatoka, inakuwa ni mpira wa kurushwa. Anachukua kurusha kwa haraka sana. Muite kijana nani? Dennis. Finas kwake kule pembeni anamtafuta Beckham. Beckham anakula namba 17 jezi. Muite Dennis. Dennis piga kule kumtafuta namba 12 jezi, muite nani? Collins. Goalkeeper anasaidia vizuri sana, anatoka vizuri, anasaidia. Anachukua ni yule nambari 5. Muite nani? Emmanuel Baraka. Anatoa ngoma, inakuwa ni wakurushwa kule upande wa timu A Thousand Sportive. Ngoma imeshika, uwanja umefurika furi. Uwanja umejaa. Hey. Wanachukua ni wana Young Warriors. Wanaanza tule tena kwa kasi, lakini hakuna toka nje tena, mpira wa kurushwa. Itelekea upande wa timu hii ya Young Warriors. Anarusha kwa haraka ni yule nambari 3, muite nani? Dennis. Dennis Oduor. Dennis Oduor anaweka kule pembeni, wapi anajibu kwa mguu. Chukua yule Mata, mfunga goli ama mfunga bwana, anacheza kwa mikono, anaweka chini. Center referee anasema ni ikabu. Weka ngoma chini. Wanatafuta goli lao la kusawazisha, muite nani? Anaitwa Carlos. Wanapiga kwake shoti moja ndefu, wapi anachukua Abere. Tuliza ngozi. Anapiga ndefu kule katikati kumtafuta mchezaji nambari 11, muite nani? Muite Edward. Lakini ngoma inatoka nje. Center referee anasema weka ni ya kurusha kule upande timu ya A Thousand Sportive. Anarusha ni namba 3 upande lile nyingine, muite Joseph. Anaanza kwa kasi kwake, wapi? Chukua lile ngozi. Kata. Chukua tena kwake Young Warriors. Piga ndefu kule katikati kumtafuta striker, lakini wapi wanakataa yule. Chukua Mata kwenye gamba la kifua. Chukua Mata. Mata na ngozi anacheka kule kwake Finas. Wapi anakataa kata. Wapi wanachukua tena lile ngozi wana Thousand Sportive. Center referee anasema weka ngoma chini na kwa ni ikabu, mchezaji anaenda chini. Yeah. Ukitazama kwenye vibanda kule unaona umeandika Makadara constituency wana support broad based government. Anaweka lile ngozi chini, anapiga kule katikati kwenye lata, lakini inakuwa ni mwingi. Goalkeeper anachukua kwa kazi rahisi sana na udaka kwa haraka. Anapiga ndefu kule katikati kumtafuta yule striker wake nambari 9, muite nani? Cedric. Lakini inakuwa ni mwingi, goalkeeper Dennis Humphrey Abere anachukua kwa urahisi sana, anafanya madoido mawili matatu. Anatulia na lile ngozi. Anaanza pale katikati, anampatia Beckham Omondi. Beckham Omondi anapiga ndefu kumtafuta nambari 7, muite nani? Wapi? Anampatia namba 12 tena yule nambari 7, mpatie jezi Ivan. Ivan wanakataa wana Young Warriors. Ivan anasema center referee weka ngoma chini bana, hapana cheza rugby, cheza football. Tunaomba tafadhali tusonge kwenye line, tukue nje ya mstari tafadhali. Asante sana. Anachukua nambari 12 jezi, atakuwa na uchanja, muite nani yule kijana. Anapiga nambari 2, muite Lewis. Lewis anampatia nambari 10, muite nani? Joshua Joseph. Anapiga pasi, anachukua team captain wapi? Katikati pale kwake Mata. Mata anampatia Dennis, anapiga kule ndefu kumtafuta namba 9, ampatie nani yule? Anakataa hatari. Wapi wanakataa kata kata wana Young Warriors, anatoka kwenye hali hatari. Inasepetuka kule, anachukua Baraka. Anatoka kwenye hali hatari ni yule Ambere. Chukua tena kule kwa kasi. Anasepetuka na lile ngozi A Thousand Sportive. Anasepetuka na ngozi. Anaweka ndefu kumtafuta nambari 7 jezi, muite nani yule kijana, anapiga vizuri sana. Carlos anateremka nambari 7 wapi? Anachezea pasivyo, center referee anasema weka chini, ni kabu. Anacheza vibaya sana. Augustine Oringa anacheza vibaya. Anamchezea vibaya sana yule mchezaji Ivan Gesemi. Tunaomba tafadhali wana first aid wetu wa St John Ambulance msongee hapa karibu na penye fourth official ameketi. Ndiposa kama kunayo matibabu mnakuwa kwa kasi, mnafika haraka. Tunaomba tafadhali St John Ambulance wakuje karibu na fourth official. Asante. Inakuwa ni ikabu. Analichanja lile ikabu.
Beckham Pomondi anapiga kule wapi, inakuwa ni mwingi unatoka nje, inakuwa ni kabu, weka foul. Goal kick. Goal kick. Wanajibu tena kwa haraka, wanaanza kwa kasi, maana wako chini goli moja wana Young Warriors. Anarusha kwa kasi yule jezi wa 10 Joshua Mkiza. Anakuja kule Finas anajibu kwa kichwa kwake wapi Mata. Mata anachukua lile ngozi anaweka kule katikati kumtafuta nani wapi? Yule kijana jezi nambari 8 muite nani? Muite Beckham Momondi. Anakula kule pembeni jezi namba 14 muite Ivan Chemeni. Anacheza vizuri sana wana Young Warriors. Inakuwa ni ikabu, weka pale ni goal kick. Haya, wanaanza kule kwa kasi wa namba 12 anaweka kule katikati kwake Carlos. Carlos anaanza na defender wake muite nani? Muite Brian. Brian anaweka kule pembeni, lakini anajibu Baraka kwa kichwa. Anachukua tena wana Young Warriors, chukua yule jezi namba 11 muite nani? Joshua. Joshua wapi? Jezi namba 3 anachukua nguo anaitwa nani? Joseph. Center referee anasema weka ngoma chini. Anachezewa pasifi na kwa ni ikabu. Atapiga lile ikabu ni yule kijana nambari 13 jazi anaitwa Joseph Muridhi. Center referee anaita team doctors. Tafadhali wanaitwa kufanya maganga ganga ya mganga, wamwache mchezaji na matumaini. Mchezaji yuko chini. Ukiangalia uwanja umefurika, uwanja umejaa. Wamemkaribisha Rais wa Jamhuri ya Kenya katika mtaa wa Makongeni kuonyesha kwamba tunakupenda, tutakupenda na tutazidi kukupenda. Tunasema sisi tuko ndani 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 ya broad based government. Tuko tunaongozwa na kiongozi wetu, mbunge wetu, chairman wa chama cha ODM Nairobi na chairman wa machairman katika mji wa Nairobi, Mheshimiwa George Aladwa Omwera, na MCA wetu wa Makongeni Ward, pia akiwa ndio majority leader wa Nairobi County, Mheshimiwa Jateso Peter Imwatok. Tunasema tuko nyuma, tunapiga kazi. Yote tisa ni mbivu na mbichi. Vijana wako kazi kupitia waheshimiwa na rais wetu. Tunaona manyumba zinatengenezwa, affordable housing. Tuko ndani ya manyumba ya affordable housing, tuko 100% ndani. Tunaona mabarabara yanatengenezwa, tunaona uchumi inasimama. Basi ngoma inawekwa chini pale, inakuwa ni ikabu. Wana Young Warriors wanapata ikabu. Anakuja kule chanja lile ikabu, anapiga kule ikabu, wapi? Elelelele, inakuwa ni mwingi unatoka, inakuwa ni kona. Wanapata kona la pili wana Young Warriors. Ikiwa hadi sasa timu ya A Thousand Sportif wanaongoza kwa goli moja dhidi ya Young Warriors. Tunasema nambari 13 anachukua lile ngozi, anaenda kulichanja ni Augustine Oringa. Wanaanza kule kwa kasi, anampatia Joseph Muridhi. Joseph anapatia kule tena kwake. Center referee anasema weka ngoma chini, inakuwa ni offside. Weka ngoma chini. Anaenda kulichanja lile mpira. Ni yule anaitwa goal, anapiga nambari 5 muite Emmanuel Baraka. Anaanza kule nyuma pembeni kwake na goalkeeper Humphrey Ambere, kwake Beckham. Kule anatafuta nani, anacheza vizuri, anakuweka kwake Baraka. Baraka anacheza vizuri kwake nani? Baraka anapiga kule pembeni, wapi? Anajibu kwa kichwa Mata. Mata na ngozi, lakini wapi? Chukua lile ngozi, weka kule katikati. Young Warriors, chukua lile ngozi, jezi namba 11 mwite Joshua. Joshua anaenda kule pembeni nambari 4, wapi? Anakataa, anatoa katika hali hatari Mata. Anapiga kule pembeni, analitafuta jezi nambari 12 mwite nani? Collins. Collins na ngozi. Collins anasema tuko, lakini wapi? Collins, lakini goalkeeper anatoa kwenye hali hatari na kwa ya kurusha kule upande timu ya Young Warriors. Hey. Mechi iko na kasi sana. Mechi iko na kasi. Kitita ni kikubwa sana. Ni shilingi milioni 1. Nambari 2 anakula 70,500. Anaanza kule, mweke ni nani yule kijana nambari 2 mwite anaishwa Ian Otieno. Anaanza kule kwa kasi kule nyuma. Anabeba kibendera ule msaidizi anasema weka ngoma chini, inakuwa ni offside.
Tunasema wanafanya kazi nzuri pia, bila kuwasahau macoordinators wetu wanafanya kazi nzuri sana. Wakina Alberto Mande, Evan Sawasi wanapiga kazi nzuri, Joel wanafanya kazi nzuri sana, Madeline Kona akiwa ni young coordinator wa Young Voters katika mtaa wa Makadara constituency. Coach wetu Amin anapanga maandalizi vizuri sana, uwanja unapakwa vizuri sana, kijana mdogo Kevindo wanapiga kazi mzuri sana. Naona pia mafans wa mabase zote wamesimama, naona base zote ziko around. Bila pia kusahau vijana wetu na madada wetu wanajiita the Team Aladwa Ladies, wako ndani ya uwanja. Naona wanasema wako nyuma ya broad based government. Wanaanza kule katikati kule, wanachukua pembeni, anachenga vizuri sana, chukua lile ngozi. Pia tunamkaribisha seneta wetu Karen Nyamu. Yuko ndani ya nyumba. Dennis Oduor kwake nyuma. Mata